Wanasema sikubali bora niangamie, wengine wanasema heri nivumilie, kwingine wapi nitapata ajira niambie, na elimu yangu ndo vile mwenzangu na mie, watoto wataishi kwenye yapi mazingira, ngimwambia bwana mkubwa nitaikosa ajira. Hey yo, this is Feruz, you can call me Kize, Kize Master, Kize Material, Untouchable, Msolopa Gaz, unacheki PTV.
Shukuru sana. Habari za mchana mabibi na bwana. Kwanza kabisa mtuwie radhi kwa kuchelewa kidogo, kwa sababu najua tena majukumu yanakuwa ni mengi. Katikati ya hili inatokea tatizo hili, katikati ya tatizo hili, na sisi kama wanadamu tulivyo hatujakamilika, licha ya kutokukamilika, lakini kunakuwa kuna changamoto nyingi za kimaisha zinatokea katikati. Tumekutana na changamoto kidogo ambazo zilikuwa nje ya uwezo wetu, kafanya tukachelewa. Lakini nashukuru kwa kipekee kuhakikisha kwamba wote tuko na tuko wengi sana. Kwa sisi kama taasisi ya Wasafi kiujumla, ni heshima kubwa kuendelea kushirikiana na ndugu waandishi katika mambo mbalimbali. Kikubwa ambacho leo tumewaita tumekusanyika hapa ni kuelekea katika jambo letu lingine kutoka katika taasisi hii, kama tulivyokuwa tumeahidi tangia mwanzo ya kwamba taasisi hii ipo kwa sababu ya vijana, ipo kwa sababu ya Watanzania, kuwawezesha watu mbalimbali katika namna moja au nyingine kujikwamua au kupiga hatua kimaisha. Kumbuke kwamba taasisi ya Wasafi hata wakati inaanza historia yake, kianza kama Diamond mwanamuziki, hakuwa yeye aliwezeshwa na watu kati akiwa kijana mdogo mtaani, akawezeshwa, akaaminika, tupata nafasi sasa hivi. Haimaanishi kama ni wakubwa sana, tuna uwezo sana, lakini kupitia sisi kaka zetu na watu mbalimbali tunaamini tukikusanyika tuna uwezo wa kuendelea kuwawezesha vijana mbalimbali. Siku leo tuna mambo mawili matatu, mambo ambayo katika mwendelezo wa kuendelea kuwezesha vijana wenzetu au kutengeneza fursa za kujikwamua. Na kabla ya kuanza kutaja moja kwa moja, tuseme kwamba msimu wa ligi ya soka umeanza nje ya nchi na ndani ya nchi. Sisi kama taasisi ya Wasafi ambao tumekuwa tukishiriki katika mambo tofauti tofauti, sanaa na kadhalika, tumesema kwamba dhima yetu ni kushikana, basi usishike upande mmoja tu, tuhakikishe kwamba tunatumia influence nafasi tuliokuwa nao kuwawezesha watu katika mambo mbalimbali. Kupitia Wasafi Bet, kampuni yetu ya kubashiri, katika hizi msimu wa ligi ambao umeanza, tutakuwa tuna mambo tofauti tofauti tunayofanya ambayo yataongeza chachu katika vitu ambavyo vinaendelea hususan katika soka, na kama siku zote tunavyosema, watu wanapenda soka, wanapenda michezo, lakini Wasafi Bet tunakuwekea upate kufanya michezo, lakini ndani ya michezo pia uweze kutengeneza chochote kitu. Ndio maana tumekuja na kampuni ya kubashiri Wasafi Bet ambayo unaburudika na soka, unapenda soka, licha ya kupenda soka unakuwa humo ndani yake pia unaweza kutengeneza fursa ya kupata chochote kitu. Katika kuhakikisha kwamba hili swala linaenda vizuri, na dunia inakwambia mjini watu, Wasafi Bet imeshirikiana na vitu au na watu tofauti tofauti. Tumeongeza namba ya mabalozi wetu, watu ambao tunaamini huwezi kuzungumza soka pasipo kuwataja wao, huwezi kuzungumza kandanda pasipo kuwataja wao, huwezi kuzungumza mtaa pasipo kuwataja wao, huwezi kuzungumza watu wanaopenda kuwezesha watu au kusaidia vijana pasipo kuwagusa wao. Basi kwa pamoja pia tumeshirikiana nao ili kuhakikisha kwamba wote kwa pamoja tunakusanya nguvu na tunawezesha vijana hususan katika upande wa soka. Balozi ambao tumewaahidi tutawataja rasmi, lakini kiacha hivyo, Kwa kutambua na kuthamini na kuona nguvu iliyokuwepo kiasi gani, kakaangu Shaffih Dauda kupitia Ndondo Cup amekuwa akiweka nguvu kubwa kuhakikisha kwamba kupitia soka au kandanda watu wanaona vijana vipaji vyao vinaweza kuonekana. Amekuwa amefanya kwa muda na ukubwa wake kila mtu anajua. Watu wanafahamu vijana wangapi wametokea katika Ndondo Cup leo hii wanacheza katika timu kubwa, na hata wengine sasa hivi wapo katika negotiations au katika dili za kwenda kucheza hata nje ya nchi. Kuna wengine maki wanatokea kwenye Ndondo wanaenda moja kwa moja kwenye nchi zingine. Kwa sisi kama Wasafi Bet, sio tu kuitazama kama ni burudani, lakini tulitazama kwamba kaka yetu huyu ni mwenye nia ya kuhakikisha kwamba anatengeneza fursa na ajira kwa vijana wa Kitanzania, ili kesho na kesho kutwa waweze kujiwezesha, waweze kujikimu kimaisha na wao wakawasaidia wengine. Tukasema kama Wasafi Bet, sisi tuna haki ya kuchangia na kuongeza nguvu na kudhamini Ndondo Cup. So ladies and gentlemen, tangazo rasmi kwamba Wasafi Bet ni miongoni mwa wadhamini katika Ndondo Cup ili katika kuleta chachu na kuhakikisha kwamba vijana wanazidi kupata maendeleo. Kama Shafi, mimi nakushukuru sana kwa sababu unajua bado nchini kwetu au tasnia yetu ilivyo, watu hawajajua kama maisha yamebadilika, kama kuna sasa dunia au nchi imekuwa vijana wamefocus sana katika maendeleo na vitu vingine vinakuwa kwa sababu ya entertainment tu, kuchagiza chagiza, kuongeza mambo yaende. Na ingilikuwa pengine mtu ambaye sio mwenye upendo na vijana, sio mwenye dhamira nzuri na vijana, sio mwenye nia safi, pengine angeweza kusema tu bwana hata kushirikiana na Wasafi kwa sababu ya situation ambayo pengine watu nje wanadhani. Lakini kakaangu ni mtu makinifu na ni mtu ambaye ana upendo na vijana na mtu ambaye analifanya hili kwa sababu ya kuhakikisha kwamba kesho na kesho kutwa anaacha alama katika kusaidia vijana kupitia soka. Akasema mdogo wangu Diamond na kampuni ya Wasafi Bet, twendeni tukahakikishe kuwasaidia vijana zaidi. Kwa nashukuru sana. Baadaye tutamkaribisha kuzungumza mawili matatu kuhusiana na Ndondo Cup na shirika wetu tuliokuwa nao. Lakini kama nilivyosema mwanzo, sisi kama vijana
Wanasema sikubali bora niangamie, wengine wanasema heri nivumilie, kwingine wapi nitapata ajira niambie, na elimu yangu ndo vile mwenzangu na mie, watoto wataishi kwenye yapi mazingira, ngimwambia bwana mkubwa nitaikosa ajira. Hey yo, this is Feruz, you can call me Kize, Kize Master, Kize Material, Untouchable, Msolopa Gaz, unacheki PTV